Kamishna Sirro ametoa onyo hilo leo jijini Dar es Salaam baada ya kumkamata mtu mmoja aitwaye Idi Juma Nyangasa, mkazi wa Vingunguti, baada ya kuiba lita 38 za mafuta ya ndege kutoka kwenye ndege ya mali ya kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL iliyokuwa kwenye anga hiyo kwa ajili ya matengenezo na kubaini jumla ya lita 220 ndizo zilizoibiwa kutoka kwenye ndege ya kampuni hiyo.
Nitoe tahadhari kwamba usinunue hayo mafuta ya ndege kwa sababu nachoambiwa yakishatoka, yakishapata upepo, yakishapata oxygen, yanabadilika yanakuwa kama mafuta ya taa. Kwa hiyo tafadhali usijihusishe na ununuzi wa mafuta ambayo unajua yanatoka kwenye ndege zetu, kwa sababu ukikamatwa kwa kweli, mwisho wa siku utajikuta sheria itachukua mkondo wake na utaacha familia.
Kuhusu taarifa ya kikosi cha usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam kuanzia tarehe 17 mwezi wa 3 2007 hadi tarehe 21 mwezi wa 3 2017 wamekusanya zaidi ya shilingi milioni 400.
Ya shilingi milioni 432 na laki tisa na tisini. Kwa siku nne tumekusanya jumla ya milioni 432 laki tisa na tisini. Bado nazungumzia na ni rai yangu kwamba hatutaki kukusanya kuwakomoa watu, lakini tunakusanya mapato mengi kwa msingi wa swala zima la utii wa sheria.
Kuhusu kuvamiwa kwa kituo cha utangazaji cha Clouds, Kamishna Sirro amesema kwamba amelisikia suala hilo, lakini bado ripoti ya tukio hiyo haijafikishwa rasmi ofisini kwake, na pindi ripoti hiyo itakapofikishwa ofisini kwake atachukua hatua za kisheria.
Kwa hiyo barua, I mean maandishi rasmi kutoka kwa RPC wa Kinondoni kuhusiana na hilo tukio bado sijaipata, lakini kimsingi ninachojua utaratibu ukishafanyiwa, ukishatendewa, umenyang'anywa, umefanyiwa kosa la jinai, kwa hiyo la msingi unakwenda kituo kilicho karibu, unafungua kesi yako na upelelezi unafanyika, kwa sababu naamini kwamba hakuna aliyeko juu ya sheria.